Watunguyas, nataka kuongelesha mazee wale wa mraia wamekuwa on salaried employment. Kidogo kidogo umeambiwa mazee, corona imefanya ile kitu, lazima ucheze mtaani. Kuna wale watu wamewekwa on half salary, wengine unpaid leave, wengine wameambiwa weka tu home but don't call us, we will call you. Na mtu yangu mazee, mali huko mtaani umechanganikiwa na shanga form ni gani? Kuna hope, hakuna hope, nifanye nini? Ningependa mazee jo kuoffer few ideas na maybe inaweza kakujenga. Ukiona na kumekia sense, tunashukuru Mungu. Kama pia si make sense kwako, cheza na common sense, tafuta sense 8 and knock yourself off your senses, ikujenge design ya muhimu ni wewe usikie umejengeka. Kuna options mbili tatu unaweza tumia saizi, mtu yangu. Unaweza amua kupiga uwi ulie venye umeisha. Woo, nimeisha kameumana. Life yangu imenyuria. Hiyo ni idea. Utamaliza kupiga nduru, alafu ukitulia, probably unaweza kuja kwa option 2 ama 3. Option 2 unaweza amua kung'ethia. Ai, binge watching mti yangu. Ai, series zinakusikianga ama zinakujua? Buda, unaweza watch series zote UK, England, wapi, USA, Brazil. Wewe na Narcos mko panaha. Buda, unaweza amua kujirock kila siku, kila asubuhi venye unaiwant mti yangu. Mtandao hautoki, vidole zinauma, ni juma zee uko harakati ya kutype 247. Hiyo pia ni form. Ukimaliza hiyo form ukamu realize mazee reality ni hujasonga mali ulikuwa, maybe unaweza come kwa option 3, which kuna suggestions mbili tatu ningependa kurusha. Option 3 ni kusema ndio kuna ngori, lakini naweza jiimprove aje, naweza jijengaje, naweza tokaje out of this crisis a better person one way or another. Na mimi siongei kuhusu za mazee story za kufanya kufuata directives za kukeep safe, hizo tunajua tunashughulikia. Naongea tu about kujijenga about hii time. Three things mimi na suggest tu, ni suggestion ya kwanza, hii ni time poa sana ya capacity building. Kuna a lot of online information inaweza kukujenga, kuna a lot of online courses zinaweza kukujenga. Kuna vitu mazee unaweza begin ku build upon yourself, kujiimprove. By the time mdosi wako anakuita back ofisi, my hope is utakuwa at a better place than the last time alikuacha akikwambia shtiep. Improve yourself mali unaweza, inaweza add value mali umekuwa job all this time, or inaweza add value in a new place God anaweza kakupeleka. 2, idea generation and development. Kuna idea unaweza come up nayo yenye inaweza improve either job mali ulikuwa, ease operations, increase profits, a new business dimension. Ukirudi works unaleta value kwa ofisi. Or unaweza kuwa mazee jo umekama na idea ya kujiimprove as an individual, or an idea ku create opportunities hujaifikiria about. Lakini saizi mazee, the hustle and bustle imepungua, 4 hours kwa traffic imetolewa kwa meza. Probably uko na little bit more time ya kuchill na kufikiria a little bit more. Is there an idea unaweza come up nayo yenye inaweza kuwa transformative in your life and in the lives of others in particular? Inaweza come through. Ya tatu, buda, kuna opportunities ukam na ngori. Hata kama unaendesha, jua kuna mtu hiyo opportunity ya wewe kuendesha ina biashara kwake. Aidha kuuzia kale kadawa mazee kana kaushangadia bivi mtu yangu. Ai, hata ukitaka kuendesha uwezi. Ama kuna mtu mazee atauza tishu ka kitu ingine. Juu ya ngori yako ime create opportunity kwake. Kuna opportunities ziko kwa hii ngori, na pia kuna opportunities that come after hii ngori. Zile za after zinanipatia excitement zaidi juu hii ngori yenye tuko ni seasonal, inakam ikienda. But ni opportunity gani unaweza spot that unaweza take advantage of ukikuwa rada? Ni nini sasa zile umechill unaweza observe kwa life yako ujiulize kuna capacities gani sijai take advantage of, abilities gani sijai tumia, talent gani sijai put into place, ni nini sijai capitalize on?
Inaweza kuwa time poa sana kuanalyze, alafu ukitoka analysis unachora chini, uanze kufanya ma feasibility studies, uanze kuandika ma proposal, uanze kuweka ma idea mbili tatu chini, uanze kuweka budgets, uanze kujiambia Mungu mazao, ukinipatia mita 2 after hii corona imeisha hivi, biashara itanoga ile hujaiona, tutabadilisha lives za wadhi. I suspect hii time badala kukuwa time of gloom and doom, inaweza kuwa an opportunity of doing something spectacular for your life now and in the days to come. Venye nilisema, kama nime make sense, nashukuru Mungu. Kama sija make sense, cheza na common sense, tafuta sense 8, knock yourself off your senses. Kama hii ndi nakubamba. Kama K BudaBoss, tuongee mtandao @FreddyBudaBoss, Twitter, Instagram, Facebook, kuja kwa page yangu BudaBoss Live, YouTube channel BudaBoss Live, tufanye ile kitu tukiongeleshana, au sio? Nijenge nikujenge. Till then, us.